Msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel de Castro Reyes. Huyu ni Muhispania bwana huyu, nimrudie tena huyu kocha wa viungo huyu Daniel Castro, mwamba kabisa huyu, alikuwa anawaweka wachezaji wa Simba fiti, naye pia yamemkuta yaliyomkuta PABLO. Klabu inawatakia kila laheri kocha PABLO pamoja na mtaalamu wa viungo Daniel Castro. Namrudia rudia huyu mwamba huyu Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Ni taarifa ambayo imetoka kunako ofisi ya afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Na pasi na shaka Nasiri, wakati unaiona taarifa hii uliweza kutafakari mawili matatu, pengine yapi ambayo unabainisha juu ya taarifa hii na kile ambacho kimejiri kwa kocha PABLO? Manake huwa tunatumia kauli hayawi hayawi, sasa yamekuwa, hatimaye sasa yamekuwa, hatimaye Simba na PABLO waachana kwa makubaliano ya pande zote mbili. Hatimaye PABLO ashindwa kumaliza msimu ndani ya Simba. Simba wafanya maamuzi magumu mbele ya PABLO pamoja na kocha wa viungo Daniel Castro. Lipi ambalo nabainisha Nasir Alfani? Karibu sana, mimi ni Paul Mkai Kale wa Dimba.
Kusema kweli mimi sio taarifa ambayo imenishangaza sana. Nilikuwa nategemea kulingana na kauli ambazo zilikuwa zinatoka kwa watu mbalimbali kabla ya taarifa rasmi kutoka.
Ndio
Asubuhi hapa Ricardo, kuna kauli ambazo alikuwa anazungumza, kama ni mtu ambaye unatafakari vizuri ulikuwa unajua kabisa nini ambalo analenga.
kabisa,
Edo pia kwenye kipindi kauli ambayo alizungumza, anasema alikuwepo Mwanza, alikuwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba. Kwa kauli ambazo alikuwa anazungumza, aliongea kitu kwamba ni kama alikuwa na uhakika kwamba PABLO hawezi kumaliza hii season. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mtu ambaye yupo karibu na football ya Tanzania, kuna kauli zilikuwa zishaanza kutoka kwa watu ambao ukisikia hizo kauli ni watu wa kuaminika, ulikuwa unajua kuna kitu kinaweza kikatokea baina ya PABLO na Simba.
ndio
Kwa hiyo hata nilivyoiona sio kitu ambacho kwangu mimi kinanishangaza sana.
ya kwa namna ambavyo PABLO ameikuta Simba na jinsi ambavyo ameisimamia Simba katika michezo ya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, lakini kombe la FA la Azam Sports Federation, bila kusahau kombe la shirikisho barani Afrika. Kipi ambacho umekinasa kwa kocha PABLO? Unaamini PABLO amefeli ndani ya klabu ya Simba kama Nasiri Alfani? Huu ni mtazamo wako.
Of course siwezi kusema kwamba amefanikiwa, lakini pia siwezi kusema moja kwa moja kwamba amefeli, kulingana kwamba kuna scenarios nyingi ambazo unaweza ukazizungumza ambazo zimechangia labda Simba kuto kuweza kufikia target zao za juu kabisa, kwa maana ya kutetea mataji mawili locally ambayo waliyawin season iliyopita, lakini pia kufikia hatua kubwa za tournament mbili za Africa Confederation na Champions League.
Ndio. Yeah.
Kuna scenarios nyingi unaweza kuzungumza kwamba inawezekana zimepelekea Simba wao kuto kufikia hivyo kwenye hizo target zao, na inawezekana hizo sababu zisiwe kocha peke yake, lakini hata kulingana na kikosi ambacho walichonacho.
Ndio.
Kuna maingizo mapya mengi ambayo yameingia mwanzoni mwa season. Kuna baadhi ya wachezaji hawajadeliver kile kitu ambacho watu walikuwa wanaamini labda wangekileta ndani ya timu.
Ndio.
Lakini vile vile naamini kama kuna kitu kikubwa ambacho Simba msimu huu kimewakosti sana ni wachezaji wale wa season iliyopita ambao walikuwa wanaibeba timu, alafu season hii mchango wao umeonekana ni mdogo.
Ndio.
Mfano washambuliaji wao wawili wale watatu, season iliyopita hakuna mshambuliaji hata mmoja ambaye alifunga chini ya magoli 10.
Ndio.
Lakini kwa msimu huu labda huwezi kujua hata nani ambaye anaweza hata akafikisha angalau magoli 10. Of course Kagere ana magoli 7, zimebaki mechi 4, huwezi kutabiri kwamba naye anaweza akafikisha 10.
Yeah.
Kwa hiyo wale washambuliaji wako watatu wa msimu uliopita tu wametoka kufunga zaidi ya magoli 10, season hii wamedrop, hujui hata mmoja kama anaweza kufikisha magoli 10.
Yes.
Nafikiri Mugalu ndo hana hata goli moja, Boko ana magoli 2. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo performance yao ilivyoshuka. Lakini kuna wachezaji wengine kwenye maeneo pia tofauti tofauti ambao season iliyopita walikuwa na perform vizuri, season hii hawaja perform vizuri. Ongezea kwamba kuna sajili mpya ambazo zilikuwa zinaonekana labda zinge boost team, hazija boost team. Kwa hiyo kuna scenarios nyingi ambazo unaweza hata ukamtoa kocha kwenye hiyo lawama kwamba yeye sawa, inawezekana hajafanya kazi yake kama watu walivyokuwa wanategemea, lakini pia kuna wachezaji pia inawezekana nao hawakufanya kazi yao kama watu walivyotegemea, kuanzia sajili mpya mpaka wachezaji ambao walikuwa na timu kwa season nyingi.
Ndio. Ndio.
Of course kwa viongozi siwezi kuzungumza sana kwa ajili ni kitu ambacho mimi na wao naona tupo mbali sana kiasi cha kwamba siwezi kutolea maoni yoyote.
Mbali sana. Ndio. Bwana, asante sana Nasir Alfani kwa maoni yako na ufafanuzi juu ya taarifa hii ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tutaungana hapa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba.
Ya, makubaliano ya pande mbili yanapofikiwa ni kwa ajili ya maslahi ya pande hizi mbili, na ukizingatia sisi kama Simba, huu ni wakati mwafaka sana. Kwa hiyo hatuingii kwenye kundi la mapema sana, bali ni wakati sahihi ambao tumefanya maamuzi sahihi, si kwetu sisi tu wana Simba peke yake, hata kwa kocha mwenyewe Pablo ni wakati wake mwafaka huu kumalizana na Simba ili pia aendelee kwenye michakato yake mingine.
Kwani ukitazama Pablo yeye amekwama wapi? Yaani shida ipo, manake msimu bado hajamaliza Ahmed Ally.
Hajakwama, lakini ukija kuangalia kiundani kabisa ni kwamba hakuna ambaye ametimiza malengo yake, kwa maana ya kwamba sisi kama Simba hatujatimiza malengo yetu, lakini vile vile kama Pablo naye vile vile hajatimiza malengo yake. Kwa hiyo kama taasisi mbili ambazo zilikuwa zinafanya kazi na zote hazijaweza kutimiza malengo yao, basi hakuna sababu ya kuendelea kuwa pamoja.
Na hiyo ndio sababu kubwa ya kuachana naye, ama kuna sababu nyingine? Manake taarifa kwamba alikuwa haziivi na baadhi ya viongozi wa Simba akiwemo mtendaji mkuu wako Barbara Gonzalez, na hili nikasema lazima nikuulize hili.
Hazina ukweli hata kidogo. Ni taarifa za upotoshaji. Ukweli ni kwamba sababu ambazo zimepelekea kuvunja mkataba ni sababu za kimpira sana. Wakati tunaanza msimu huu tulikuwa na malengo ya kuwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini vile vile ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho ama michuano ya Afrika, lakini hatujaweza kufikia hivyo, na Pablo ndiye ambaye alipewa jukumu la kuifikisha Simba kwenye hayo malengo, imeshindikana. Kwa hiyo sisi kama taasisi hatujafikia malengo na yeye kama kocha vile vile hajafikia malengo. Sasa mkiona taasisi mbili ambazo zimeungana hazifikii malengo, basi jambo bora kabisa ni kuvunja hiyo ndoa ili kila mmoja arejee nyuma na ajipange upya kwa ajili ya safari yake ya baadaye.
Na pia mmemuondosha kocha wa viungo Daniel Castro, naye pia panga limempitia Daniel Castro,
Ya, naye pia kwa makubaliano ya pande zote mbili, naye pia tumeamua kuachana naye. Kwa hiyo hivi sasa tupo kwenye mchakato mzito wa kutafuta vile vile mrithi wa Daniel D Castro.
na wengi wanampendekeza sana kocha huyu Adel Mtunisia huyu.
Ya, anatajwa sana, ameishi kwenye mioyo ya wanasimba kwa muda mrefu. Tutaangalia mwenye maslahi, chenye maslahi na Simba ndicho ambacho kitaamuliwa kwa ajili ya wanasimba.
Na mchakato wa kumpata sasa mbadala wa Pablo umeanza ama unaanza lini, Ahmed Ally?
Umeanza hii leo baada ya kumalizana na Pablo. Tupo sokoni tunatafuta kocha mzuri, kocha ambaye atakuja kutuvusha kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo wanasimba wakae kwa kutulia, kocha wa dunia anashuka Simba Sports Club muda si mrefu.
Ni maneno ya meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kocha wa dunia anashuka hivi karibuni. Ni nani huyo? Ni nani huyo kocha wa dunia? Anatoka wapi huyo kocha wa dunia? Namsubiri kwa hamu kweli kweli, kocha wa dunia. Kumbuka hivi sasa tunaelekea katika wasaa huu hapa, msikilizaji.